Mjumbe next ni Anthony Kibangendi, MP Kitutu Chache South Constituency. Mheshimiwa, karibu.
Oh my God. I have not been to such a big church. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
JTM, JTM, Apostle, tuna furaha sana kuwa hapa siku ya leo, na nimshukuru ndugu yangu Babu Owino na Super Senator ndugu yangu Edwin Sifuna kwa kutualika kuja hapa.
More fire. More fire.
Mimi pia ni mhubiri wakati mwingine. Katika Biblia in Proverbs 29 verse 2 inasema, when the righteous are in power, the people rejoice. But when the wicked, like the Kenya Kwanza government that we have today, are in power, the people cry. Wakenya sisi tunalia. Na tena katika Biblia inasema, Revelation 21 inasema Mwenyezi Mungu hawataki wale ambao ni watu waoga, watu wasinzi na wale wanaosema uongo. Tunajua ndugu yangu Sifuna na sisi vile mnatuona hivi, timu yetu iko na wajumbe karibu 70, wengine leo wametembea sehemu zingine. Sisi hatuna uoga, sisi tumeamua tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Mtatusaidia wananchi? Mimi kama mjumbe hapo awali nilikuwa advisor wa the current president William Samoei Ruto. Wakati huo tulikuwa tukitafuta kura, tulisema tutatoa wananchi bottom tuwalete bottom tuwalete, lakini baada ya kuingia tukasahau ahadi tulizoweka kwenye madhabahu, ahadi tulizoweka wherever we went, tukaanza kuongeza ushuru, tumeharibu health sector, tumeharibu education, tunaharibu infrastructure, na sasa wameanza kuuza kampuni za watoto wetu. Ndugu yangu hapa Barongo amesema wanauza Kenya Pipeline kama serikali. Hizo si kampuni za serikali, hizo ni kampuni za Wakenya, sivyo? Na ndio tunasema hivi, Dr. William Ruto, you have undervalued Kenya Pipeline so that you buy it through your proxies who are coming from the UK. We shall not allow you to sell Kenya Pipeline for a shilling. You have undervalued it to 100 billion. Kenya Pipeline is valued at 600 billion Kenya shillings. Jambo la pili, William Ruto na marafiki wake waliharibu NHIF. Sasa wameleta SHA. Hiyo SHA mmeona ikifanya kazi kweli? Mmeona ikifanya kazi? Ndio tunamwambia William Ruto, you hoodwinked Kenyans the last time that you are a God-fearing man, that you will reduce taxes, that you will transform this country. You, however, got into power and started oppressing the very same Kenyans. You've taken advantage of poor Kenyans with your empowerment programs to hoodwink them one more time so that they can elect you. We shall not allow you an extra minute in State House in August of 2027. Sivyo? Ili nimalizie, sisi kama Wakenya na vijana kwa nchi hii, ninawaomba mshike kura kwa wingi. Tungekuwa na muda hapa, ningewaambia vile William Ruto na marafiki zake wameharibu nchi yetu. Pesa zile ambazo zinafaa kupeleka watoto shule wanachukua, wanaenda kufanya nao empowerment. Pesa ya kupeleka watu hospitali wanachukua, wananunua manyumba Dubai. Na ndio sababu ninawaomba tushike kura kwa wingi tuweze kubadilisha nchi yetu 2027. Kumalizia, Apostle, mimi nakuomba uombee nchi yetu, na ninaomba marafiki wangu ambao tuko hapa, for us to beat the current government ambayo inaiba na kubribe Kenyans. Lazima tuungane. Na ndio namuomba Mheshimiwa Kimilu, na nimuombe Mheshimiwa Sifuna, nimuombe Mheshimiwa Wamuchomba Barongo na wengineo wote ambao wako hapa, na ndugu yangu Caleb Amisi, tunaomba muwalete pamoja ndugu yetu Natembeya, tuwalete pamoja Kalonzo Musyoka, tuwalete pamoja Rigathi Gachagua, tuwalete pamoja Fred Okengo Matiang'i, tuwalete pamoja viongozi wote wa upinzani na sisi wote, ili tuweze kukomboa nchi yetu, sivyo? Narudisha shukrani kubwa, na Apostle uendelee kutuombea. Vile tumesema hivi, unaweza pata kuna Subaru inaningoja hapa nje, lakini sisi hatuogopi, sababu niko na wakili wangu hapa Babu Owino, na unaona shati yake ni Simba, sivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Na Apostle, utatuona tukiendelea kutembea nawe hapa. Vile ndugu yangu Gisairo amesema, kule Kisii tunamuita kuku, sababu yeye yako na projects mingi ya kuku imesaidia wananchi, tunamuita Engoko. Sisi tutakuwa tukitembea naye hapa. Na ndugu yangu Sifuna, wewe tafuta syringe kubwa, sindano kubwa, si ile ya ngamia, hiyo ni ndogo. Tunataka syringe kubwa ambayo itadunga hawa watu ndio wawache kunyanyasa Wakenya. Asanteni sana and may God bless all of you. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Tunaelekea kumalizia. Tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Saboti, Trans Nzoia County. Kijana power. Patia wamama power hapa.
Asante sana.